Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari katika Dominika ya 22 na masomo yetu ni mwaka C wa kanisa, na tuanze na zaburi yetu ya wimbo wa katikati, zaburi ya 68 na ni zaburi ya Daudi. Ndugu zangu, ni zaburi ya Daudi baada ya kuleta sanduku la agano mjini Yerusalemu. Pale sanduku liliheshimiwa sana, kila lilipopita lilileta ushindi mkubwa sana. Kama ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 10 mstari wa 35, kabla ya wana wa Israeli kusafiri toka mlima Sinai, ilibidi sanduku la agano litembee mbele kwanza. Na kila sanduku la agano lilipopita baada ya Waisraeli kutoka mlima Sinai, lilifukuza adui wote, adui zao wote na kuwashindia. Na Musa alisema, tembea Bwana mbele ya wanao, adui zako waweze kukimbia, uwashindie watoto wako, warudie na kuwalinda watu wako. Ilibidi afanye hivi kwani jangwani kulikuwa na mataifa hatari sana, ndugu zangu. Daudi alipoleta sanduku la agano Yerusalemu, alirudia maneno ya namna hii kuonesha kwamba Mungu ndiye mleta mlinzi na ushindi. Pia anamtangaza Mungu kwamba kuwa baba wa mayatima na mlinzi wa wajane. Ni tofauti na viongozi wa dunia, ndugu zangu. Wao wakikukuta pengine unaifia hapo, wanaweza wasikujali kabisa, yani kwa kuacha tu. Atakuwa tayari kukununulia hata pombe, lakini hata kupa pesa pengine ya kwenda hospitali. Utakosa chakula ndani, lakini yeye ataweza akampatia mbwa chakula kizuri, akakuacha tu hapo. Hivyo kitendo hiki cha Mungu kuwapenda wanaoonewa kilimfurahisha sana Daudi, na hivyo basi akaona ni vyema alete sanduku la agano Yerusalemu ili upendo huu wa Mungu uendelee kuwepo. Hawa viongozi wa kidunia walikuwa wakatili sana, ndugu zangu. Ndivyo Mungu alivyo. Mungu ni mwema zaidi kuliko binadamu. Ulimwenguni tutadharauliwa sana, lakini tusiogope, Mungu yuko pamoja nasi. Na tunajua baraka kuu kuliko zote ni Mungu kuambia niko pamoja nawe, au Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Katika somo la kwanza, Yoshua bin Sira anatoa nasaha kwa kijana. Anamweleza juu ya tahadhari anayopaswa kuchukua hasa pale kijana afanikiwapo. Mafanikio yanaleta kiwewe, yanaleta jeuri. Upo wakati utafanikiwa kama kijana, lakini jua kwamba huu ni mtego kwako wewe kijana. Linda mafanikio hayo kwa unyenyekevu. Tumia unyenyekevu kulinda haya mafanikio. Ukikosea katika hili, ndio mwisho wako. Yoshua bin Sira anatoa nasaha hizi kwa sababu watu wanakosea sana pale wanapopata mafanikio. Mafanikio yanawaletea kiwewe, ndugu zangu. Wanatenda dhambi zaidi kuliko kutenda mema zaidi. Watu wakipata mafanikio hawaambiliki, hawashikiki tena. Ndugu zangu wapendwa, yupo dada ambaye akishaolewa tu haambiliki tena. Wakati anatafuta mume anakuwa mnyenyekevu, ananyenyekea kwa mume wake, lakini baada ya kuolewa tu, yani humwambii chochote. Yoshua anadai kwamba ukiwa namna hii huchukui muda, unapoteza kila kitu, kwa sababu mafanikio hayalindwi kwa majivuno, yanalindwa kwa unyenyekevu. Mungu alikuwa akitujaribu. Tukifanikiwa alafu tukaanza kunyanyasa wengine, ujue hapo tayari Mungu alikuwa anakujaribu. Ndugu zangu, Mungu hutoa kadiri ya uwezo wetu na utayari wetu na ufahamu wetu. Mungu anatufahamu. Akikupa kwa mara ya kwanza ukashindwa kuonesha ukomavu, unanyang'anywa. Yupo ambaye Mungu hawezi kumpatia milioni 1. Akikumpatia tu utashangaa tu ataokotwa kwenye mtaro. Watu watanyanyasika mno, pengine anaweza akawapiga hata watu. Yupo ambaye ukimpatia bastola ataua watu hatari. Yaani anaweza kamaliza watu. Ataua nayo watu tu. Pengine hata panya akitokea huko atapiga tu. Hata akikanyagwa kidogo pengine anaweza akachomoa bastola akashuti mtu. Unafikiri Mungu atakupa bastola wewe ambaye hali yako iko hivyo, ambayo unaweza utaua watu wote? Na ndio maana anasema tunamshukuru Mungu hajampa simba mabawa, kwa sababu simba angepewa mabawa au nge angepewa mabawa tungeng'ata wengi sana. Na kuna watu ambao makusudi Mungu amekataa kuwapatia mabawa kwa sababu anawajua tabia zao, watang'ata watu, wataua watu wengi. Ndio maana unakuta kuna watu wanasema ningekuwa na bunduki ningekwisha maliza kila mtu. Mungu hawezi kumpatia mtu huyu hicho kitu. Ataua kila kitu, ataua kila mtu. Kuna ambaye hakika tunasema kwamba afadhali hakupewa kitu. Kwa mfano, kuna maskini ambao ni wakatili kweli kuliko hata matajiri, ambao unajiuliza kwamba hakika kama huyu angekuwa na kitu, angekuwa na pesa, angekuwa na bastola, huyu angetumaliza. Mtu tu hana kitu lakini ananyanyasa kweli. Mungu hawezi kukupatia. Utabakia tu ukitamani Kwa sababu hali yako wewe si mtu wa kuweza kutumia vizuri. Tuombe Mungu atusaidie hapo, ili tuweze kuwa na hekima sana, hasa Mungu akitupatia unyenyekevu. Na kinyume chake yupo ambaye pesa zake anaweza kula hata miaka hata 30 bila hata kufanya, kwa utulivu tu, na hamtakamjua kama anazo. Lakini ukimkuta ni mtu wa kawaida, ni mnyenyekevu, hata ukimkanyaga hatokani, ni mnyofu tu, hata pengine hata halewi pombe, hana hata wanawake huko au wanaume huko. Yupo anafanya kazi zake kwa utulivu, anatumikia watu, lakini anajua Mungu anajua kabisa akikupatia wewe ulivyo na kiwewe, wewe upate hizo hela wewe, hatutalala hapa. Kwa hiyo hivyo Mungu hawezi kukupa kitu ambacho wewe kimezidi uwezo wako. Yupo ambaye anafanya kazi sehemu ambayo akitegua bomu tu vibaya, kuisha anamaliza wote. Hebu jaribu kutafakari juu ya, kama unavyofahamu Marekani huwa wana mameli yao makubwa makubwa kwenye bahari huko, na wakati mwingine mbeba mabomu ya hatari sana. Fikiria wale manahodha wale wanaoendesha hayo madude, wale maaskari wanaokaa pale ya kutegua sijui kufanya nini. Hivi mtu akimkasirisha mtu kama yule pale, unaweza kukuta mtu kama yule pale anakasirishwa, lakini anacheka tu, yani wala hata hana shida. Sasa kuna watu ambao wakiwekwa hapo, yani dunia imeisha, yani hatutabaki salama. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, yule askari anayeliongoza tuseme huyu askari anayeongoza mavitu kama haya, unashangaa tu anatukanwa, anatulia tu, lakini hata hajui hapa, hata afya tu bunduki, anakuwa provoked mpaka hadi unaweza kusema nini, yani kwa nini wanamuonea hivyo, lakini anakuwa mtulivu mpaka atoe aseme sasa na shoot, yani pale mahali ambapo ameona sasa najihami, sina namna. Ndugu zangu wapendwa, sisi tujue kabisa, tujifunze pia kuwa na uvumilivu, hasa tunapopata mafanikio. Tukipata mafanikio tusianze kukanyaga kwenye vichwa vya watu. Hii ndio inatufanya tunyang'anywe vile ambavyo Mungu ametupatia. Nakumbuka vizuri sana kipindi hicho nikiwa mdogo. Historia wanapenda kuielezea wakati zile pesa za Mererani. Wapo watu ambao walikuwa wanaenda Mererani kule wakapata mawe, wakauza madini, wakaja kijijini, wanakuja yani wanaosha mpaka magari kwa kutumia bia. Mwingine anachukua bia na ananawa uso. Mwingine anakuja na pesa, analazimisha wazee kule uchagani kule wanalala kwenye madimbwi ya maji ili wapewe hela. Nakumbuka kipindi hicho tena 10,000 ile ya blue ile. Nakumbuka mimi na mdogo wangu tulikuwa tunapita pita zetu tu, tulikuwa tunawinda zetu manati yetu, tunapita pita huko. Tukatokea tu barabarani, tukakutana na mtu kijana ametoka Mererani. Alikuwa ana pikipiki yake. Mimi na mdogo wangu akatuambia salimieni pikipiki yangu. Eti tukabidi tushikamo pikipiki. Tukapewa shilingi 500. Tukaenda kununua pipi gololi kipindi hicho. Lakini sasa hivi hebu niulize wale watu ambao walikuwa wanatamba wanatumia pesa vibaya. Yaani nakuambia ni shamba darasa. Wengine walishakufa, wengine walijenga nyumba nzuri, kulikuwa kuna waka taa, majenereta, utafikiri kipindi hicho tunasikia jenereta usiku tunafikiri ni mtu anasaga mahindi. Tunaweza kusema ni wako nani? Lakini sasa hivi nenda sasa hivi ni magofu. Yamebaki magofu, hakuna kitu. Yaani kuna kama mijusi tu inapita huko tu. Pengine sijui ni kwa sababu pengine majivuno yalikuwa, pesa zilitumika vibaya. Ndugu zangu wapendwa, leo tujifunze unyenyekevu. Yesu pia anatuhitaji sisi tuwe wanyofu. Tambua kabisa Mungu anapokupatia wewe, anakuhitaji wewe uwe mnyenyekevu. Jua kwamba unapofanikiwa watu wanakutazama. Ukifanikiwa kuna watu unapaswa uwatunze, mayatima, wajane, wakija kwako usiwaache. Lazima ujitahidi kukaa nao, kuwalisha. Katika somo la Injili, suala la unyenyekevu linaelezwa tena vizuri kabisa. Yesu anawaeleza Wafarisayo kwamba wasiwe watu wenye kupenda majivuno au viti vya mbele, wawe wapole. Wale wanaojivuna na kuwaumiza wengine wanakera kweli. Ili uweze kujikweza lazima ukanyage kichwa cha mtu. Sasa nani anapendwa akanyage kichwani kwake? Kwa hiyo Yesu anawaambia Mafarisayo wajishushe, wawe wanyenyekevu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, kweli ni kwamba dunia imeweka viwango tayari duniani. Dunia inadanganya sana, imeweka standard kwamba mwanaume, pengine mwanaume fulani ni handsome, itasema pengine lazima, pengine Ili awe handsome anatakiwa awe mrefu, awe na six packs, asiwe mweusi sana, au labda awe maji ya kunde. Na pengine mdada mrembo anapaswa awe mweupe, mwembamba na mrefu. Lakini sisi yafaa tutambue kwamba thamani yetu inatoka kwa Mungu, haitoki kwa watu. Hii dunia inaweza kukuhangaisha sana, ukahangaika, ukashangaa vijana wanapiga mazoezi, wanahangaika, wanaenda huko, lakini tambua ile Zaburi ya 139 kwamba nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Thamani yetu ndugu zangu inatoka kwa Mungu. Wapo ambao wanaogopa sana ulimwengu unasema nini. Wapo ambao wanaogopa hata kuwatambulisha wazazi wao, wanaogopa kwa sababu eti wazazi ni wafupi. Hapana, sisi thamani yetu inatoka kwa Mungu, tambua hivyo. Wakisema eti wewe ni mweusi, wewe sijui hujakidhi, naomba kabisa tambua kabisa thamani yako wewe inatoka kwa Mungu. Jitahidi kufanya kujikubali. Usikubali mtu akunyenyekeshe, akuonyeshe kwamba eti wewe huna thamani yote. Kila mmoja ndugu zangu anapendwa na Mungu. Mungu ndiye mwenye kutoa value, thamani ya mtu. Wakisema eti wewe ni mweusi, wewe sijui wewe si wewe ni mfupi, hapana, thamani yako inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo jitahidi kujikubali. Wapo watoto ambao nyumbani walikuwa wanapendwa sana kwa sababu ni weupe lakini wamekuja kuwa bomu sana na hakuna anayetaka hata kukaa nao, licha ya kwamba walikuwa handsome, sijui kitu gani, sijui warembo, lakini wakasifiwa, wakaishia kuwa watu hatari sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, dunia isikudanganye, isikusifie sifie. Wewe dada unayesifiwa sifiwa, usijitukuze na kuanza kupanda juu. Jishushe, jishushe. Jua kila mtu ana thamani yake. Ndugu zangu, kanisani sio sehemu ya utengano. Hatupaswi kutengana, tunapaswa kupendana. Sio sehemu ya kutazama watu warefu, sio sehemu ya kuangalia nani mwenye kitu gani, mwenye gari gani au amevaa nguo gani. Sisi ni watoto wa Mungu. Ukienda kanisani ukutana na watu, jua kwamba ni watoto wa Mungu. Epuka kabisa, tambua kabisa kanisa halichagui. Hata kuchagua viongozi halihangaiki, angalia tu una akili timamu, una uwezo wa kupambanua mambo. Eti kwamba wewe ni mrefu, ni mzuri, unacheka vizuri, unafanya nini? Hapana. Sisi kama una moyo mwema wa kumtumikia Mungu na umeumbwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, wakati mwingine hakuna kitu kinachotufanya tukomae kama matatizo. Unajua matatizo wakati mwingine yanakupiga na kufanya ukae kwenye level. Mara nyingi wanaojivuna ni wale ambao hawajawahi kuanguka. Lakini majivuno huwa mara nyingi yanakujaga kabla hujaanguka. Ila ukianguka adabu inakuwepo. Ikitokea kwamba umepitia changamoto fulani kwenye maisha, shukuru Mungu kwa sababu Mungu ametaka kunyenyekesha uwe mnyofu, ukae kwenye level yako. Kwa hiyo pokea mateso, pokea aibu ambayo umewahi kuipata kama darasa la kukurudisha kwenye unyenyekevu. Siku zote Mungu amefanya kazi na watu wanyenyekevu. Mungu hafanyi kazi na watu wenye majivuno. Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu. Hakuna mahali popote mtu yote aliyeringa ambaye amefanikiwa au Mungu amefanya kazi naye hata kidogo. Unyenyekevu ni kama mtu aliyekaa chini. Ukikaa chini hata ukianguka hudondoki, kwa sababu uko hapo hapo, hata huumii. Lakini yule ambaye anajinyanyua ni kama mtu aliyepanda kwenye mti, huyo akidondoka anaumia vibaya sana. Ndugu zangu wapendwa, Dominika hii itufundishe unyenyekevu. Chochote kile ambacho Mungu amekupa, naomba ukilinde kwa unyenyekevu. Waisraeli walishindwa kulinda mji wa Yerusalemu kwa unyenyekevu, ukaja kushambuliwa na mfalme Nebukadreza. Waliringa nao, walijivuna nao. Na ikiwa kuna kitu chochote kinakupa thamani, iwe ni mume wako, mke wako, watoto wako wamekujengea vizuri, sijui wanakulisha vizuri, sijui mke wako ana kazi nzuri, mume wako ana kazi nzuri, watoto wako wana kazi nzuri, usilinde hawa watoto kwa njia ya majivuno, walinde kwa sala na unyenyekevu. Watabaki, watadumu na utakula kazi ya mikono yao. Lakini kwa majivuno utakosa mengi, milango mingi ya baraka itafungwa. Ni kuombe tu unyenyekevu unafungua baraka nyingi. Kuna usemi wazee unaosema ndama mpole huwa ananyonya kila nyonyo la ng'ombe aliyeko kwenye zizi. Jifunze kuwa mpole, unyonye maziwa ya dunia, unyonye maziwa kutoka kwa Mungu. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Ukiwa kazini, epuka kujinyanyua nyanyua. Umenunua gari nzuri, tulia. Umejenga nyumba nzuri, tena ndio ujue kabisa kama umepelekwa darasa la unyenyekevu. Haisaidii kujitangaza, kuanza kujionyesha, kufanya mashindano ambayo hayana maana yoyote. Jishushe.
Kaa kawaida. Mungu anafanya kazi na wanyenyekevu. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.